فرش التراب يضمني وهو غطاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Almadatu dhikri lmauti wa qasri lamal. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma huu, ni kwamba Waislamu leo tutakuwa na mada nzito sana, mada ambayo tutakuwa tukiipeperusha hewani inasema kwamba dhikri lmauti wa qasri lamal. Mada hii ni kwamba kukumbuka umauti na kuwa na matarajio mafupi ya kuishi, kuwa na matarajio mafupi ya kuishi. Kwa hiyo kwa ujumla tutaleta mada hii ya kifo ambayo ni kukumbuka kifo na kuwa na matarajio mafupi ya kuishi. Bila kuchelewa, tutaingia katika mlango huu unaozungumzia kifo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila nafsi, kila chenye kuwa na roho kitakufa. Wa innama tuwaffawna ujurahum yawma alqiyama. Anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwamba wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, hakika bila shaka kila mmoja atalipwa malipo yake siku hiyo ya kifo. Faman zuhziha anin nar, yule ambaye atakayewekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, atakuwa ni mwenye kufaulu. Wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe chache, starehe ndogo mno, yani ni starehe ambayo subhanallah, la ilaha illallah, starehe kidogo sana sana. Kwa hiyo aya iliyotujia ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba fa idha jaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika hii aya, nianze mwanzo jinsi anavyotahadharisha kwamba wala yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna as-saa wala yastaqdimun. Mwenyezi Mungu anasema kwamba walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabba, laiti Mwenyezi Mungu angetuchukulia kutokana na makosa na namna tunavyomuasi usiku na mchana, asingemuacha kiumbe yeyote hapa, yeyote anayetembea asingemuacha. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, anamuacha, anampangia mtu huyo mpaka ule muda maalumu ambao kwamba umepangiwa kwa ajili aliyopangiwa kufa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, utakapofika muda wa mtu kutoweka, subhanallah, hataongezewa saa wala hatopunguziwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu anavyosema, hakuna kuongezewa. Ukishafika tu muda moja kwa moja utaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo subhanallah, Tunatakiwa tutende amali ambazo zitaweza kutufaa, zitakazoweza kutufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiangalie sana Waislamu, sisi ni yepi ambayo tunayotenda ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mengi yetu tunayafanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika aya nyingine ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zisikuzubaisheni mali zenu pamoja na watoto wenu kumtaja, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yafalu dhalika faulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kwamba waanfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fayaqula rabb, na kila mmoja atoe kile alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla umauti haujamfikia. Utakapomfikia atasema fayaqula rabbi, atasema ee Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, e Mwenyezi Mungu nicheleweshe angalau japo kidogo, fa asaddaq wa akun minas salihin, nikatoa sadaka au niwe miongoni mwa watu wema. Uwe miongoni mwa watu wema sasa hivi. Mwenyezi Mungu anasema hapana, wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha, unapofikia muda wa mtu kufa hakuna kuongezewa wala hakuna kupunguziwa, hakuna kuchelewesha. Tizama haya namna zinavyokuja nzito nzito hizi alizotuletea ulama huyu katika kitabu hiki Imam Nawawi. Aendelee kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie kwanza kabla hatujaendeleza hizi aya ambazo ziko hapa, kwa sababu naona ni zote ambazo ziko hapa, subhanallah, ni nzito nzito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuasi na mengi sana. Tukiangalia la haula wala quwata, yaani watu wanakuwa ule Uislamu tena hawaufanyi kazi, mambo ya dini tunakuwa ni wenye kuyapuuzia, na ndio matokeo yake kuna watu ambao tunakutana nao huko tunakokwenda au hapa tulipo kwetu Usivene, wengi kwa kweli hawamuamini Mwenyezi Mungu. Wao wanajiita ni watu wasioamini. Ukiwalingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wanakwambia kabisa sisi hatuna. Mmoja nilikuwa namwambia, akaniambia I don't have one. Ananiambia kabisa mimi sina kabisa Mungu hata mmoja, sina. Sasa na hii ndio wanakuwa wanaingiza watoto zetu kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaambiwa wawe huru, wanaritaji, wanakuwa kabisa ni watu ambao sio, wamekuwa si watu wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia chanzo ni nini, na sisi wazazi tunachangia, hatuwajengi, hatuwalei watoto wetu katika misingi ya kidini. Dini ya Kiislamu subhanallah imetufundisha uzuri namna ya kuwalea watoto wetu, na ndiyo maana tunakosea hapo mwanzo. Sasa tusimlaumu yeyote, ni sisi. Mpaka watu wakawa hawaambatani na dini hii ya Kiislamu, ni sisi wenyewe wazazi. Ni namna gani tunavyowalea watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba, ukisema katika Qur'an Suratul Luqman, anasema kwamba ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Asema, yeye mwanangu, simamishe sala, utoe zaka, hakika hilo ni jambo ambalo lililokuwa zito. Sasa sisi hatuwatengenezi mapema katika majumba yetu, hakusaliwi kabisa. Na wengine wanasema kwamba Qur'ani imepitwa na wakati. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuwachelewesha, afu niendelee na maudhui yangu. Mwenyezi Mungu asema, wewe unayesema Qur'ani imepitwa na wakati, tizama vizuri katika Ar-Rum aya ya 41. Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika sura hii?
Anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umekithiri ufisadi, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, nchi kavu pamoja na baharini. Mwenyezi Mungu anasema kwamba liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, atatuonjesha adhabu kutokana na yale ambayo tunayotenda, la'allahum yarji'un. Aangalie kana kwamba hatutorejea. Adhabu twaziona wenyewe, tunazishuhudia. Miongoni mwa huu ugonjwa unaotukabili sasa hivi wa corona, hata misikitini imekuwa ngumu kufika, ibada watu tuwafanyia nyumbani. Kuna moto uliwaka hapa kwetu mwaka jana, si mchezo, sijui ni miezi mingapi. Subhanallah, walillahi junudu samawati wal ardh, majeshi wa Mwenyezi Mungu wako kokote pale mbinguni na ardhini. Sasa tizama hii aya ni miaka mingapi ilishuka inayosema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu anasema liyudhiqahum, atatuonjesha adhabu ba'd alladhi amilu, kutokana na yale ambayo tunayotenda, la'allahum yarji'un. So unaona wewe kama ndio umepitwa na wakati na sio Qur'an. Hiki ni kitabu, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea na mada tulionayo hii, babu almadatu dhikri almauti wa qasri alamal, mlango wa kukumbuka kifo na kuwa na matarajio mafupi ya kuishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya sura hii, anasema waqala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika ya kwamba hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mpaka utakapofikia mmoja wenu atakapofikiwa na umauti atasema rabbi irji'uni, ya Mwenyezi Mungu nirejeshe duniani, nirejeshe duniani, la'alli a'malu salihan, ni a'malu saliha, asema la'alli a'malu saliha, nirejeshe nikatende matendo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurejeshe duniani? La, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Sasa kwa nini uombe kurejeshwa? Kwa sababu hapa tumeshaeleza kwamba muda utakapofika hakuna kuchelewesha, la yastakhiruna saa wala yastakdimun, hakuna kucheleweshwa wala hakuna kuongezewa muda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia, ukitaka kuangalia kama Qur'ani kweli iko sawa, nadhani mwaka jana ilianguka ndege kule Ethiopia, na katika ndege kuanguka, subhanallah, kuna mmoja, baadhi ya watu ambao walikuwa wamechelewa chelewa pale, wanafika pale wanajilaumu, wanasema kwa nini sisi tulichelewa, tunachelewa ndege. Wanaanza kugombana na wale walioko pale. Muda sio mrefu wasikia kwamba tayari imeanguka ndege. Sasa hawa, ukitaka kuielewa vizuri Qur'an ndio inakuja ile la yastakhiruna saa wala yastakdimun. Hawa muda wao ilikuwa bado. Mwenyezi Mungu kama muda bado, yani ataleta sababu tu yoyote ya kukuonyesha kwamba kadha wa kadha. Hawa waliona kwamba hii ni shari kuchelewa, kumbe ilikuwa ni kheri kwao, lakini muda wao ungekuwa umeshatimia na wao wangeingia katika ile ndege na wao vile vile wangefariki. Sasa hapa mwanadamu anasema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, ya Mwenyezi Mungu, la'alli a'malu salihan, ya Mwenyezi Mungu nicheleweshe ili niweze kufanya matendo mazuri, angalau matendo mema. La hasha, hakuna kucheleweshwa, hakuna kucheleweshwa, hakuna. Na ndio maana tunajaribu kuwaambia hao ndugu zetu Ambao wanapenda sana mambo ya riba. Nadhani kwa wanaokumbuka vizuri, kuna ndugu yetu subhanallah, tangazo lilipita kabisa msikitini, tutangaziwa, alikuwa tayari kashanunua nyumba yake, ameiandaa vizuri kabisa, anatarajia zimebaki siku kadha, yuko katika kuipamba pamba ili akaingie katika nyumba yake. Lakini ndio vile vile ile mitihani ambayo tulisema kwamba Mwenyezi Mungu anasema wama asaba min musibakum bima kasabat aydikum, bima kasabat aydikum, atakayowasibu kutokana na mitihani mtakayopata ni kutokana na ile ambayo mikono yenu imechuma, yale ambayo mikono yenu imefanya, imechuma yenyewe. Shawakataza tuwaambia kwamba mtu waweza inshallah ukajipanga ukatulia taratibu ukaja ukanunua mpaka atakapokuruzuku Mwenyezi Mungu kununua nyumba, kwa sababu sisi katika dini yetu hatukatai hiyo, lakini tunakataa tu ile riba ambayo inafanyika hapa, na watu ndio wamekuwa wakali, hawataki, wanaona kama ni moto, kama ni nini, tutajua huko huko. Sasa huyu alikuwa ameshatengeneza nyumba yake, ameiandaa, ameiba gari. Baada ya mtu huyo kuiba gari, akakimbilia katika barabara hizi za highway, na alipokimbilia akawa ameingia ambapo sipo, barabara isiyokuwa yake, gari zinatokea huku naye anaelekea huko huko zinakotokea gari, wakakutana na gari macho kwa macho. Baada ya kukutana na gari, basi gari kapiga gari ambayo ilikuwepo pale na ile ya yule ndugu yetu Muislamu ambaye alikuwa amenunua nyumba ile. Subhanallah. Vile vile gari yake naye ikawa imefanyaje? Ikawa imegongwa upande wa dereva alipokuwa amekalia yeye, hasa yeye ndo akawa amefariki. Akawa baki mke akaumia na watoto. Kilichofuatia hapo, wanaokwenda kuingia katika nyumba ile ni familia, yeye hakuwepo. Hakuwepo. Na kuna mwingine tena ambaye namshuhudia kabisa, mimi nilikuwa nafanya naye kazi sehemu moja, hivyo hivyo alichukua yeye, lilikuwa ni gari jipya. Hilo gari baada ya kulichukua anarejea nalo, yuko katika barabara ile atoka kazini. Mwenyezi Mungu akampa mtihani kidogo tu, breki ikawa imekataa. Baada ya kukataa breki hile, subhanallah, subhanallah, alitafuta msaada, piga simu, aambiwa toka tu sehemu ambayo kuna uwezekano wa kutoka kwenye barabara hiyo ya spidi kali. Piga gari popote, akatoka kaenda akapiga popote pale, gari kagonga kwenye ukuta, matokeo yake likawa ni lenye kutupwa lile. Sasa tunayoyafanya mikono yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu kutokana na tunayoyafanya. Tujitahidi sana kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, msile riba ikiwa ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi watu tuwakataza, wanaona kwamba sisi ndio tumepitwa na wakati, twawaingizia usiku mitihani. Tizama tu mitihani ambayo waipata wenzetu, na tusifikiri ni wale, na sisi tuweza ipata. Sasa tutalia, tutamwambia Mwenyezi Mungu kwamba qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, e Mwenyezi Mungu turejeshe duniani tukatende matendo mema. Nafasi hiyo hakuna tena. Anaendelea kutueleza Mwenyezi Mungu aliyetakasika ya kwamba fima taraktu kulla, asema nirejeshe nikafanye mema katika yale niliyoyaacha, yale niliyoyaacha. La, hakuna tena nafasi hiyo.
Mwenyezi Mungu anasema kalla innaha kalimatu, kalla sivyo hivyo, kalla, anasema Mwenyezi Mungu kalla sivyo hivyo, innaha kalimatu huwa qailuha, hakika hayo ni maneno yake tu mwenyewe yaongea. Hapo tena hakuna nafasi ya kuchelewesha. Innaha kalimatu huwa qailuha, hayo ni maneno yake ambayo kwamba aongea, hakuna nafasi tena ya kucheleweshwa. Wa min waraihim barzakh, na nyuma yake baada ya hapo kuna maisha mazito ya barzakh ya kaburini. Tangu alipofariki Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi tangu alipofariki baba yetu Adam alayhi salatu wassalam? Ni miaka mingapi? Ni miaka mingi mno mno tangu alipofariki. Sasa na waliofariki baada yake na wanaoendelea kufariki, hatujui ni lini tutaondoshwa, tutafufuliwa kutoka hapo kwenye barzakh baada ya kifo chetu. Ni yepi ambayo tunayaamini atatusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anaendelea kusema ila yaumi yubathun, mpaka siku ambayo kwamba watafufuliwa watu. Subhanallah, ni lini mpaka siku watafufuliwa watu? Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yaumaidhin, litakapopulizwa siku hiyo baragumu, kutakuwa hakuna kujuana, hakuna nasabu, huyu ni bini nani, huyu ni hakuna, wala yatasaalun, wala hakuna kuulizana, wala hakuna kuulizana. Anaendelea kutueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, ama yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito, huyo atakuwa ni mwenye kufaulu. Wa amma man khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, yule ambaye mizani yake itakuwa sio mepesi, huyu hao ndio wale watakaokuwa wamezitia nafsi zao hasarini, katika hasara. Fi jahannam, fi jahannama khalidun, katika moto wa jahannam khalidun. Aya inaendelea kusema kwamba talfahu wujuhahum nar, nyuso zao zitakazokuwa zikichomwa kana kwamba mtu anapochukua anageuza barbecue, inawaka nyama huku iko kwenye moto, moto unawaka, nyama iko juu yake, namna anapokuwa anaigeuza ndivyo nafsi zitakazo, nyuso zitakapokuwa zikichomwa siku hiyo, ndivyo nafsi zitakapokuwa zikichomwa nyuso zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba atulinde na adhabu kama hiyo. Anaendelea kusema Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema aliyetakasika ya kwamba wahum fiha kalihun, na humo hawatofurahi, na humo hawatofurahi. Kisha katika hali hiyo kuna kufurahi tena? Hakuna kufurahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama sasa jinsi haya zinavyoendelea inavyoendelea kutueleza ya kwamba alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadhibun, je, hazikuwa zikisomwa aya juu yenu na ninyi mkawa ni wenye kuzikadhibisha? Tusingoje haya watu wa Mungu. Haya tunazisoma, mashehe, Mwenyezi Mungu awalipe kheri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wameshasoma sana, kila pahala, popote pale ulipo twapata ujumbe. Sasa Mwenyezi Mungu anatuuliza swali, alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadhibun, hazikuwa aya zikisomwa juu yenu kwenu ninyi mkawa ni wenye kuzikadhibisha? Mnawaona watu kana kwamba wamepitwa na wakati. Ila qaulihi ta'ala, mpaka kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba Kam labithtum fil ardi adada sinin. Taanza kusema sasa hivi tumeishi duniani muda gani? Muda gani tumeishi duniani? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, watasema tuliishi nusu siku au baadhi ya siku, yani muda mfupi sana, siku moja au nusu siku. Starehe zote ambazo wazipata kwa sasa utajisahau. Takuja sema kwamba uliishi siku moja au baadhi muda mchache katika siku. Kwa hiyo aya inaendelea kusema kwamba fasalil adin, waulize waliohesabu, waulize. Fasalil adin, sawa, waulizeni waliohesabu. Aendelea kusema kwamba qala, atasema in labithtum illa qalila, hatukuishi isipokuwa kidogo. Lau annakum kuntum ta'lamun, lau kama mngekuwa mnajua. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuuliza kwamba afahasibtum annakum khalaqnakum abasa, hivi ninyi mwafikiri tumewaumba tu kwa ajili ya kufanya mchezo basi? Sio kwa ajili ya kufanya mchezo tu. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwetu mtakuwa si wenye kurejea. Hapana, tujiangalie Waislamu, ni mfano tujiangalie tunaishije, tukoje? Sisi tunawathamini mashehe hawa wanaotoa maneno ya Mwenyezi Mungu, watueleza habari hizi kila kukicha, tunawapa angalau thamani, tunaona kwamba wamepitwa na wakati, na ndio maana hata wakifa tunaona yani ni watu yani sijui nitaeleza ni kitu gani ambacho kinakuwa kimetoweka katika ulimwengu huu. Yani thamani ya mashehe hakuna, ni dharau kwa Waislamu. Asilimia kubwa mashehe ni wachache sana wale walioruzukiwa na Mwenyezi Mungu ndio ambao wanawathamini mashehe, na ndio watu ambao wanatakiwa kupewa kipaumbele mashehe. Lakini leo ukiangalia hata kwenye grupu za Kiislamu hapa kwetu, tutawarushia hata baadhi ya watu, jamani, shehe fulani wa kadha wa kadha amefariki, hakuna hata anayeshughulika. Alifariki mwanamuziki fulani anaitwa Papa Wemba, subhanallah. Facebook, angalie jinsi walivyokuwa wanachati Waislamu, jinsi walivyokuwa wanasikitika kwamba wamepoteza watu wa maana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ya kwamba tuangalie kwanza mfano uliotokea tu mwaka jana hapa. Tulimpokea mwanamuziki hapa, walimpokea mwanamuziki hapa ambaye anaitwa Fally Ipupa, walimpokea akawa amewasili hapa kwetu Brisbane. Yaani ndugu zetu Waislamu ndio walioshughulika na shughuli hizo za kumfanyia mpango, za kuuza tiketi. Tuangalie ndugu zetu sisi hawa Kiswahili alaka wako Marekani, ni mambo gani wanafanya kila kukicha? Katoka shekhe huyu, wamleta shekhe huyu, wajitahidi kila wiki kuwasiliana na mashehe kwa ajili ya kueneza dawa katika ulimwengu. Ndiyo mambo ya kuiga haya, lakini sisi tunawadhamini watu tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'an, Alif Lam Mim, tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi An sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhum bi'adhabin alim. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Miongoni mwa watu wako ambao wananunua maneno kwa ajili ya kuwapoteza watu katika ajili ya Mwenyezi Mungu, bighairi ilmi, subhanallah, wayattakhidha huzwa. Mwenyezi Mungu anaendelea kwamba bila ya kuwa na elimu, basi hao, subhanallah, subhanallah. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillah, wananunua maneno katika kwa ile kuwatoa, kuwapotosha, kuwatoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, bighairi liyudhila an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabu muhin, hawa watakuwa na adhabu idhalilishayo kali. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbira kaan lam yasma'aha kaanna fi udhunayhi waqara fabashirhum biadhabin alim. Wakisomewa maneno ya Mwenyezi Mungu kana kwamba hawayasikii, wachukua pamba watia kwenye nini? Kwenye masikio, kana kwamba kwenye masikio yao kuna uvimbe fulani, kana kwamba kuna uvimbe, mfano wa watu waliotia pamba. Wabashirie adhabu kali hawa. Na ndio hawa ndugu zetu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hizi, mpaka kwa kunafikia hata baadhi ya familia zetu, kina baba kina mama kucheza katika maholi. Subhanallah, katika dini yetu haya mambo kwa kweli hayaruhusiwi, hayaruhusiwi katika Uislamu, hayaruhusiwi kamwe. Alafu baya zaidi, twaenda vile vile na watoto, bado na watoto waiga namna tunavyofanya. Kesho twaja lalamika oh, kwamba hawa sijui wamewacha Uislamu, hawa hawataki dini, hawa subhanallah. Yale ambayo twayafanya sisi tumeshaeleza hapa katika aya. Kila linalotusibu ni kutokana na sisi tunavyojua, mikono yetu imefanya nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atupe hidayah sote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kwamba afahasibtum annama khalaqnakum abasa, hivi mwafikiri tumewaumba kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya kufanya mchezo? Wa annakum ilaina la turjauna, kwetu sisi mtakuwa si wenye kurejea. Lazima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Na Mwenyezi Mungu asema tena, hizi aya utazipata katika sura Al-Mu'minun 99 mpaka 110. Waqala Ta'ala, na anaendelea kusema Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwamba alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi, haijafikia kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zikaogopa nafsi zao katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika muumini wa kweli akitajwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye nafsi yake inapatwa na uoga, inatetemeka. Wa idha tutla alayhi ayati wa idha tutla alayhi ayatuhu zadatuhum imanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu imani inapanda na kwa Mwenyezi Mungu ategemea. Lakini sisi subhanallah, si hivyo, si hivyo. Mwenyezi Mungu aendelea kusema kwamba wama nazala min alhaq, na sisi wama nazala min alhaq, tumeshusha nini? Haki. Katika haki Imetushukia. Anaendelea kutuambia kwamba wala takunu kalladhina utul kitaba min qabl, tusiwe kana kwamba wale waliopewa kitabu kabla yetu, wale waliopewa kitabu kabla yetu, fatwala alaihimul amadu, wakasahau kule kupewa kitabu hukuishi muda mrefu, wakaisahau. Sasa sisi tutahadharishwa tusiwe kama wale. Fakasabat qulubuhum, na nafsi zao zikawa nzito. Wakathiru minhum fasiqun, na miongoni mwao wengi wao ni mafasiki. Sasa nadhani aya ambazo zimetujia katika mlango huu tumezimaliza. Kwa hiyo tujihadhari sana jamani, tujihadhari sana. Hawa akina wanamuziki wengi ni watu ambao tunaona kwamba wamechukua nafasi kubwa sana. Ndio maana wengi tuomba Ramadhani itoweke iishe ili turejee katika hali zetu. Tunaona kana kwamba tuko jela. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum, kisha atakufisheni malaika wa umauti ambaye kwamba amewakilishwa juu yenu. Kuna mzee mmoja, Mwenyezi Mungu Subhanallah, ndugu yetu tena Muislamu katika jiji la Dar es Salaam, alikuwa anakwenda katika ukumbi fulani wa Diamond Jubilee ulioko pale katikati ya jiji. Avuka tu barabara tayari, tena kishazeeka, watu wameshamnasii sana, hasikii. Kule kuvuka barabara gari ikawa ni yenye kummaliza pale. Sasa Waislamu, mnataka mpewe mifano gani? Nadhani wengi wamfahamu, alikuwa akiitwa Isa Matola. Kuvuka barabara tu tayari. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba atatufisha huyu malaika ambaye kwamba aliwakilishwa juu yetu sisi tufe. Atatufisha, atatuondosha katika ulimwengu huu. Sasa angalia, akikukuta uko katika hali kama hii, ni maandalizi gani ambayo umeyafanya? Ni maandalizi gani ambayo umeyafanya? Kwa hiyo tujiangalie, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, namna tunavyojistiri tuendelee mpaka baada ya Ramadhani, tuendelee, isije kuwa tunakuwa labda twavaa. Unajua, unakwenda kwa Waislamu ndio wavaa nguo za Kiislamu, ukiwa mahala ambapo unajua hapa Waislamu hakuna, unavaa labda mwanamama wavaa suruali au wavaa vyovyote vile. Katika dini yetu sana tumefundishwa sana kuhusu stara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa'uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan yaj'al lakum maw'ida wa'udiya alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, mtatujia kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Kila mtu atasimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu akiwa kama alivyozaliwa. Halafu Mwenyezi Mungu aendelea kusema kwamba wataral mujrimina yauma, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba katika aya hii Anasema ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan yuj'al lakum maw'ida. Wa wudi'a alkitabu, vitahudhurishwa vitabu. Wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya laitana ma li hadha alkitabi la yughadiru ya wailatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ni kitabu gani hiki ambacho hakikuacha mambo makubwa madogo isipokuwa kimeandika yote, yanahifadhiwa. Haya yanahifadhiwa. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Lolote unalofanya, kauli unayotamka, wako malaika wawili wanaandika, utayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Utaanza kujilaumu, ma li hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tusingoje tukafika huko. Mwenyezi Mungu asema ya kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Asema kwamba kwenye udongo tumekuumbeni na kwenye udongo tutakutoeni. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, na kwenye udongo tutakurudisheni. Wa fiha nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoeni tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuelekea huko ambapo tutakwenda hesabiwa. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum, tumeumbwa sisi, tusisahau asili yetu ni udongo. Wa fiha nu'idukum, na kwenye udongo tutarejeshwa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, atatutoa tena Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwa mara nyingine. Tuna amali gani sisi? Tumeoza, tumenuka kwa midhambi ambayo tumemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema kwamba ukiangalia Sura Nuh asema kwamba aya 4 kwamba anibudullaha wattaquhu wa ati'un. Mambo matatu tu: kumwabudu Mwenyezi Mungu, anibudullah, kumwabudu Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa ati'un, na kutii amri za Mwenyezi Mungu. Yaghfir lakum min dhunubikum, atatusamehe Mwenyezi Mungu madhambi yetu. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma, atatuchelewesha Mwenyezi Mungu aliyetakasika mpaka siku ya kufa ambayo kwamba umepangiwa miaka labda 63, 70, 80, atakucheleweshwa. Kumbe kinyume chake ni nini? Ikiwa utamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu tulionao, mfano wa Ramadhani, ndio yanashushwa majina katika usiku wa Lailatul Qadr ya watu ambao kwamba watakufa kuanzia Ramadhani hii mpaka Ramadhani ya mwaka kesho, na Ramadhani ya mwaka kesho tena yatashushwa majina mengine. Mbingu ya kwanza yatashushwa majina mengine. Inawezekana Mwenyezi Mungu akupangia kuishi 70, 80, lakini kuna dhambi ambayo unaweza ukafanya ikamkasirisha Mwenyezi Mungu akakuondosha. Ni Qur'ani inasema, ukitaka dalili itizame. Alibudullah, kwanza anasema Mwenyezi Mungu tumwabudu Mwenyezi Mungu, watakuhu, tumuogope, wa atiun, tuzitii, tutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaghfir lakum min dhunubikum, atatusamehe madhambi yetu, wa yuakhirukum, atatuchelewesha ila ajalin musamma, mpaka siku ambayo kwamba tumepangiwa. Sasa usishangae, anaweza akakuondosha katika njia tu ambayo wewe hutegemei, na alikesha kupangia akakuondosha. Qur'an inasema fa'alun lima yurid, Mwenyezi Mungu anafanya atakalo, anafanya Mwenyezi Mungu atakalo. Kwa hiyo hususani Ramadhani, hususani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuna mengi ambayo yanaendelea hata baadhi baada ya Ramadhani. Mfano katika nchi ambazo wameshapasisha kwamba wanaume kwa wanaume kuoana, na Lut alayhi salatu wassalam aliwaambia kwamba watu wake, anawaambia kwamba mimi na mabinti zangu hawa basi haulai banati in kuntum, hawa ni mabinti zangu, haulai banati, wale tabia waliokuwa nayo, in kuntum fa'ilina, haulai banati in kuntum fa'ilina. Asema awaambia kwamba hawa mabinti zangu, kwa sababu wale walikuwa wakimuona mtu ambaye tu ameingia akiwa mgeni, mke wake anaenda anawasha moto, ndio saini anawashtua watu wengine, wanakwenda kugonga nyumba yake, lakini huku wanataka kuingia kuwavamia wageni, waweze kuwaingilia kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wakaenda kuangamiza wao, wakaenda mpaka malaika mbele zao. Sasa ni yepi? Ni haya hata sasa hivi yapo. Sasa hizi kompyuta tumejaza simu, chukua simu 5 10 za Waislamu, angalia kama haya mambo yapo. Wanawake kwa wanawake kuingiliana, wanaume kwa wanaume kuingiliana, kuingiliana mpaka kinyume na maumbile, mpaka baadhi ya watoto zetu wanafanya katika hizi simu zetu. Tuchunguze sana katika majumba yetu, tutaona haya mambo yakiendelea, wanafanya. Sasa Mwenyezi Mungu asema kwamba nani ibudullah, tumuogope Mwenyezi Mungu, watakuhu tu, wani anibudullah, tumwabudu Mwenyezi Mungu, watakuhu, na tumuogope Mwenyezi Mungu, wa atii'u, na tumtii Mwenyezi Mungu, yaghfir lakum min dhunubikum, atatusamea na dhambi, wa yuakhirukum ila ajalin musamma, atatuacha mpaka muda ule ambao tumesema kwamba ndio siku yake ya kufa au muda aliopangiwa kufa, huo ambao inakuwa hakuna kupunguziwa wala kuongezewa, atatuacha. Lakini tusipofanya hivyo, subhanallah, anaweza Mwenyezi Mungu akatuondosha kwa vyovyote vile anavyojua, anaweza akatuondosha. Tuangalie hizi simu zetu, hizi laptop zetu, ni vipi, vitu gani ambavyo vipo ndani yake. Ramadhani hii tuweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika, kabla ya kumalizia hizi aya mbili, nilete kwanza hadithi. Kuingia katika hadithi hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuangalie kwamba hadithi ya kwanza iliyotujia, tutaleta tatu tu kutokana na muda wetu katika kuzungumzia mada hii, almadatu dhikri lmauti wa kasri lamali, mlango wa kukumbuka kifo na kuwa na matarajio mafupi ya kuishi. Asema kwamba katika hadithi zilizotujia hapa, wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibni Umar, Mwenyezi Mungu amridhie na baba yake, alisema kwamba akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimanqibi faqal, alinishika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa begani kwangu na akasema, kun fi dunya kaannaka gharib, asema kwamba ishi duniani kana kwamba mgeni, au abiru sabil, au mpita njia, kwa kutarajia kwamba muda wowote unaweza ukatoweka katika ulimwengu huu. Haya ni maneno yaliyotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, na alikuwa Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, akisema ya kwamba idha amsaita fala tantadhiri sabah, utakapofika jioni, idha amsaita fala tantadhiri sabah, usisubiri asubuhi. Jiweke katika hali hii ya imeshafika jioni, naweza nisiamke. Wako wengi walilala wakapitiliza. Na anasema tena wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, fala tantadhiri almasaa. Na vile vile itakapofika jioni.
Usisubiri asubuhi tu. Hadithi inasema idha amsaita fala tantadhiri sabah, utakapofika jioni usisubiri asubuhi. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, na vile vile itakapofika jioni usisubiri asubuhi. Hapana. Sikiliza tahadhari inakuja zito hapa. Wa khudh min sihatika limaradhika, chukua nafasi hii ya afya yako itumie uzuri kabla hayajakupata maradhi. Kuna mwingine anasubiria ameshaumwa, ameshakuwa dakika ya mwisho, ndo anataka awe mcha Mungu sana. Subhanallah. Hii hadithi inasema wakati bado una afya yako, tumia hii nafasi ya afya yako uzuri kabla haujanaswa na maradhi yakukufanya kuwekwa kukaa chini, ya kukufanya usahau, ya kukufanya kuwa mdhaifu. Tumia vizuri. Anasema kwamba wa min hayatika limauti, na huu uhai wako uutumie vizuri kabla ya kufikiwa na umauti. Hadithi sahihi hii, rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari. Imam Bukhari ndiye aliyepokea hadithi hii, rahimahullah, amrehemu Mwenyezi Mungu. Maana kuna wakati munkari unapanda katika zile ambazo nilikuwa nikitoa mada, kuna wakati nilijisikia katika munkar umepanda mpaka na moja kwa nasema kwamba alayhi salatu wassalam, huyu Mwenyezi Mungu, nikasema kwamba rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na watu tumezoea kusema marehemu fulani, marehemu, sisemi marehemu fulani, hapana, sema fulani Mwenyezi Mungu amrehemu, muombe Mwenyezi Mungu amrehemu. Ukisema marehemu ina maana alisharehemewa mwenyewe, hujui yuko katika hali gani. Hadithi nyingine inasema kwamba wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa yule yule Ibn Umar aeleza kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, ma haqqu mri'in muslimin, haikuwa haki ya mtu Muislamu, lahu shay'un yuswi fihi, sawa, anacho cha kuhusia. Lahu, hapa inasema lahu shay'un yuswi fihi, anacho mtu huyu chochote cha kuhusia. Endelea kusema hadithi kwamba yabitu lailatani, illa mtu huyu akalala mausiku au siku mbili, mausiku mawili analala mtu huyu, illa wawasiyatuhu maktubatu indahu, ila wasia wako huo umeandikwa kwake. Unatakiwa siku ikipita siku ya kwanza ya pili, unacho cha kuhusia, unahusia, unaandika ni hivi, lakini ule usia ambao unakubalika kidini, hata baada ya kufariki kwako unaweza usilete shida kwenye mirathi. Ndio maana tunaambiwa kwamba tukahukumiwe na mashehe mirathi na kila kitu, kwa sababu wanaangalia huu usia alichoongea hiki ni safi, ni nini, basi kina nafasi katika dini, kinapewa nafasi. Lakini sisi matokeo yake ikiwa tukigombana kidogo ndo huko huko mahakamani, tukigombana katika nyumba zetu, watoto labda familia zetu, tayari tuwapigia polisi. Subhanallah, subhanallah. Tumeeleza kwamba yeyote ambaye aya tulizileta katika swali la tukaeleza katika mada zilizopita, walionisikiliza nikaeleza ya kwamba sisi tunahukumiwa na kitabu chetu, tunahukumiwa na nini? Na kitabu chetu. Tusiwe aya zimalizia kusema faulaika humu kafirun dhalimun fasikun, tusiwe madhalimu mafasiki makafiri kwa kupelekana huko. Jamani, tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kama hivi tuna mtihani sasa hivi wa Ramadhani. Hii Ramadhani tunaitumiaje? Ramadhani tu utaona ikimalizika Ramadhani, wale ambao walikuwa katika shughuli zao wanaofunga kula na kunywa, sio Ramadhani, Hii muttafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Muslim. Inasema hadha lafdhul Bukhari, hadha lafdhul Bukhari, hii ni lafdhi ya Imam wetu Bukhari, kauli yake hii ni sauti yake, yeye ndiye aliyesema hivi. Endeleza kwamba wa fi riwayati Muslimi, na katika wa fi riwayati Muslimi, katika riwaya ya Imam Muslim inasema kwamba yabitu thalatha layali, siku tatu. Imam Bukhari kasema siku mbili huko Usia, Imam Muslim asema siku tatu katika riwaya yake. Qala, asema kwamba qala Ibn Umar, asema kwamba Ibn Umar ya kwamba ma marrat alayya lailatu mundhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema tangu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitamka maneno haya, subhanallah, akuacha kufanyaje? Qala dhalika illa wa indi wa wasiyati, asema hakuacha mpaka alikuwa anahakikisha kama anaona la kuhusia, anahusia, kashahusiwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabla hatujamalizia hizi aya mbili, kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunakwenda kumaliza mada yetu, ni vyema tulete hadithi chache ambazo zinahusiana na siyam, zinazohusiana na kufunga na kufunga. Tuangalie hapa, nitatembelea katika kitabu gani cha fiqh sunna. Kuna ulama mkubwa aliyetunga kitabu hiki Sheikh Said Sabiq atueleza nini? Ametuletea maneno mafupi ambayo tuyazingatie. Haya yatatumalizia mada yetu, tuyazingatie haya maneno. Asema hivi, tusikilize. Asema kwamba aswiyamu yutlaqu ala al-imsak, swaumu ni kutokana na kujizuia. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inni nadhartu lirrahmani sawma. Mama yetu Maryam ambaye ni mama yake Isa, Nabii Isa, ndio alisema kwamba alitia nadhiri ya saumu na kufunga. Sasa hii aya 26 katika Suratu Maryam, tuangalie tu kwanza haya maneno ndio tubobee sana, tuache hii haya tuingie katika haya maneno. Asema kwamba ai imsakan anil kalami, swaumu ni kutokana na kujizuia na maneno. Huu ulimi wetu unateta sana mpaka ndani ya Ramadhani, na wengine tunasema bora tu Ramadhani ishe ndio tuendelee wifi, tuendelee rafiki yangu. Baada ya Ramadhani tena iishe, wewe unayajua malengo ya Ramadhani. Hapa anaendelea kusema kwamba ai imsakan anil kalami, ulama huyu mkubwa anasema saumu ni kujizuia kutokana na maneno mabaya, maneno ambayo yanaweza kuharibia saumu yako. Almaqsudu bihi huna, asema hasa kinachokusudiwa hapa alimsaku anil muftirat, ni kujizuia na vile vyote vinavyompunguza mtu. Ukiangalia wengi wetu twafunga kula na kunywa, na ndio maana tunaona kama Ramadhani ni kiwingu. Ikishaingia tu Ramadhani tumeingia jela, tunasubiria oh bana hizi tayari sisi tutaanza kufunga kesho. Wanajifanya wamechelewa kufunga, na wakati wa kufungulia sisi wana kufunga siku ya Idi ni haramu, hapana, bora sisi bwana, bora sisi tufungulie. Watu wanakuwa wanafunga siku 28, 27, wanamcheza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamuandaa Mwenyezi Mungu, wanaona kana kwamba kufunga ni mtihani. Ndio hatuyayajua wengi wetu malengo ya Ramadhani. Tuko katika chuo maalum siku 29, 30, tubadilike. Maswahaba walikuwa kabla ya kufikiwa na Uislamu wanayatenda mengi mabaya. Mwenyezi Mungu atueleza ndani ya Qur'ani, Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akimfikia mtoto wake wa kike akiwa yu hai, achimba shimo akipumzika, mtoto anampangusa jasho, anamshikashika ndevu baba yake, anamshikashika, lakini huruma hauingii. Baada ya hapo achimba shimo, amsukumiza mtoto wake kwenye shimo, anachukua anafukia. Walikuwa katika ujahili wa hali ya juu, idha almauudatu suilat, lakini walitubia kwa Mwenyezi Mungu wakawa ni wengine. Mtume swalla sallam amwambia Umar radhiallahu anhu, shaitani mkikutana hivi ya kukimbia kutokana na ibada, istiqama ulionayo, namna ulivyokuwa mcha Mungu, anakukimbia. Mwanzoni ilikuwa sivyo, akaja kuwa ndiye, akaja kuwa ndiye, na sisi tuwe hivi. La taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa katika kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Jamani, turejee kwa Mwenyezi Mungu, tusingojee tukafikiwa na hali hizi. Na ndiyo maana katika kumalizia mada yetu hii, insha Allah, ni vyema sasa tukaleta baadhi ya hadithi ambazo zinamalizia zinazozungumzia saumu, kwa sababu haya maneno alitueleza Sheikh huyu ulama mkubwa, anasema al-imsaku anil muftirati, saumu ni kutokana na vile vyote vinaweza vikakuharibia saumu, kufungulia, kuwa mtu ambaye si. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alileta hii aya la'allakum tattaqun, baada ya Ramadhani tuwe wacha Mungu. Wengi hatuyapati malengo ya Ramadhani, hatujayajua. Lazima ujiangalie sasa, baada ya Ramadhani uangalie vitu vimebadilika, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, atakusamehe. Sasa wewe unataka nini? Unataka kifo kikufikie? Na umwambie Mwenyezi Mungu nicheleweshe japo kidogo, kama tulivyoeleza juu huko. Anaendelea kusema huyu ulama kwamba min tului lfajri ila ghurubi shams, kuanzia pale inapochomoza ile alfajiri mpaka linapozama jua, unajizuia maania pamoja na kuwa na nia. Hapa paeleweke vizuri, sio ile ya kila kukicha kutamka nia unayo tayari moyoni, isipokuwa unaweza. Sisi tumezoea tunaghafilika mpaka Ramadhani inaingia, hatujui. Kama huna nia unaanza kupiga chai, ndio siku hiyo ya kwanza ya Ramadhani umeanza kikombe chako cha chai, unapika huko kwao, una mtu anakujia na anakuambia jamani, tayari Ramadhani jana tumeanza kufunga, Ramadhani imeingia. Kwa hiyo mimi sijatia jana usiku wa jana nia mimi nilikuwa sina. Asema basi kama wewe usiku nia ulikuwa huna, unachotakiwa katika sheria ya Kiislamu kwa utukufu wa Ramadhani, hapana kula, hapana kula, stop, endelea kujizuia mpaka jioni, na baada ya kumalizika Ramadhani utakuja lipa siku hii maania, kwa sababu ukulala na ile nia, unaambiwa tu tayari mambo yamekwisha eleweka. Paeleweke vizuri hapa. Haya, inshallah katika kumalizia, acha tulete hadithi ambazo zinahusiana na siyamu, alafu tumalizie mada yetu. Asema kwamba katika hadithi ambazo zimetujia, acha tusome tu hizi tatu, ingawa zipo kibao hapa. Ya kwanza inasema hivi: wa an Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu nini? Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika peponi kuna mlango na mlango huo waitwa Rayani. Yadkhulu minhu swaimuna yaum alqiyama, wataingia watu waliofunga tu yaum alhisab. Tizama fadhila za watu ambao wanafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio wengi wetu sisi, isipokuwa wale wamerehemiwa na Mwenyezi Mungu, illa man rahima rabbuk. Lakini wengi wetu tunakuwa tunajizuia kula na kunywa, isipokuwa wale wachache waliorehemiwa na Mwenyezi Mungu wataingia katika mlango huu sasa ambao unaitwa Rayyan. Ni watu tu wale waliofunga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, Kuingia yeyote kinyume na hao waliofunga. Yaqulu aina swaimun, utasema mlango wako wapi wale waliofunga? Fayaqumuna, watasimama, la yadkhulu minhum ahadun ghayruhum, wataingia ni wao tu, hakuna mwingine yeyote ambaye ataingia. Fa idha dakhalu uhlika, watakapoingia ughliq, ule mlango utafanyaje? Utajifunga. Falam yadkhulu minhu ahadun, hatuingia mwingine yeyote, ni wale wale waliofunga. Muttafaqun alayhi. Lakini niko pale pale waliofunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao wanakwenda kubadilika kuona nimefunga Ramadhani 60 70, lakini bado yule yule muovu. Hapana hapo. Hadithi ya pili iliyotujia nasema, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa huyu Abi Sa'id al-Khudri asema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi, aiwi kwa mja atafunga siku hiyo hiyo moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, sio kujizuia kula na kunywa, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Illa ba'da Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifa, muttafaqun alayhi. Mtu huyo kifunga siku moja atawekwa mbali siku moja kwa miaka 70,000 motoni. Na hadithi hii amepokea Imam Bukhari na Muslim. Hadithi ya tatu ambayo inamalizia inasema ya kwamba wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira amesema, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake kwamba man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani, man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa miongoni mwa yale yaliyotanguliza katika madhambi yake. Kifunga Ramadhani wasamehewa, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa wengi tuitumia hadithi kabla ya Ramadhani, tutakuwa sasa Mwenyezi Mungu tukiwa Ramadhani tunajizuia kula na kunywa, eti tutasamehewa baada ya Ramadhani tunaendelea. Hapana, kuna madhambi ambayo kwamba hutakiwi kufanya tauba kwa Mwenyezi Mungu, yale mazito mazito unatakiwa kufanya nini? Toba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa bila ya kufanya toba yani ulama wamesema kuacha kusikitika na kuto kurejea masharti matatu. Kama ni mtu mmalize kabisa. Tunaona wao Waislamu wanaofunga kula na kunywa hawazungumzi na ndugu zao Waislamu 6 7, hawana mpango nao. Tumuogopa Mwenyezi Mungu, mtolee salamu ndugu yako, akiitikia asipoitikia mtolee mara mbili mara tatu, mtake msamaha, asipokusamehe basi Mwenyezi Mungu ashakusamehe, hapo unakuwa tena huna kosa. Lakini kila mtu anajiona yeye ndo yeye, eti wewe mimi unanijua nani? Mimi ninavyomchukia naweza nikamflash kama kinyesi, simpendi. Umpendi ndugu yako Muislamu, subhanallah. Na wewe utakapokufa huyu ndo atakayekuja kustiri. Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa qabaila litaarafu, tumekuumbeni yani wanaume kwa wanawake ili mpate tu kujuana. Mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Mimi wewe ni nani? Mzoga kaburini, siku saba unapasuka, unaliwa na funza, unakwisha kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu minha khalaqnakum, kwenye udongo tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na kwenye udongo tutakurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoweni tena kwenye udongo kwa mara nyingine. Kwa hiyo inshallah tunamalizia mada yetu hizi aya mbili za mwisho. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawma, enyi watu, ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawma la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq Fala taghurrannakum alhayata ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Asema ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum wakhshaw yawma, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu, wakhshaw yawma, na muiogope siku ambayo yauma la yajzi walidu an waladihi wala mauludi wala mauludu huwa jazi an walidihi shay'a. Mzazi hatumfaa mtoto kwa chochote, wala mtoto tumfaa mzazi kwa chochote kile. Inna wa'da Allahi haq, hakika kufa ni kweli, kifo kipo jamani, tutaondoka. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni haya maisha ya duniani. Wala yaghurrannakum billahi algharur, yani asikudanganyeni algharur ni shaitani aliyemlana akakutoeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, asikudanganyeni. Inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Inna Allaha indahu ilmu saa, kwa Mwenyezi Mungu ndipo ambapo kuna ilmu ya kiyama. Wa yunazzilu alghaitha, Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, na Mwenyezi Mungu anajua kwa kina mama kuna nini hospitali mpaka miezi mitatu, lakini ujauzito ukiingia katika tumbo la mwanamama tayari ameshajua Mwenyezi Mungu. Wama tadri nafsu madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itachuma nini. Wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, na nafsi haijui wapi itakapofia, wapi. Inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa habari zote, ndiye anayejua. Ukizitaka hizi aya utazipata katika Suratul Luqman aya ya mwisho, inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Ni aya mbili ambazo ni nzito. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala maulud an waladihi wala maulud wala mauludun huwa jazi an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Aya mwisho kabisa kutufungia kikao hii, Mwenyezi Mungu anasema watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, jiandalieni, jiandaeni na mjiandalie, kwani zawadi ambayo tutakao kuiandaa ya kwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu takwa, ni ucha Mungu. Fa inna khaira zadi taqwa fattaquni ya ulil albab, niogopeni ninyi watu wenye akili timamu, si watu wote ni ulil albab. Fattaquni ya ulil albab. Nadhani kutokana na muda wetu tutakuwa tunaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah, atakabali saumu zetu, atulinde na maradhi hayo yanatukabili na ya korona na mengineyo duniani, atupe mwisho mwema sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu, atufanyie wepesi katika mambo yetu. Inshallah tamalizia na dua aliyokuwa akiomba sana mara kwa mara Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia asema kwamba sala tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu kusema Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe mema hapa duniani, wa fil akhirati hasana, na vile vile tupe mema akhira, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Imeshakusanyia mengi ya duniani, mengi ya kukulinda na adhabu ya huko akhira. Kwa hiyo Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, tupe akhira mema na vile vile tukinge na adhabu ya moto. Ni nzito dua hii sana ya Rabbal alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.